Namba 9 ndani ya Simba kuna Mabululu. Namba 10 ndani ya Simba kuna Feisal Salum Feitoto. Which next? Kuna watu wataondoa timu uwanjani.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tuizungumze michezo, nipo na ndugu yangu hapa Dosa. Tunajua kwa namna ambavyo maandalizi usajili, hiki ni kipindi ambacho timu zote zinafanya usajili kuelekea msimu ambao unafuata wa ligi kuu soka Tanzania bara. Si Young Africans lakini si Simba. Kuna wachezaji ambao ni baadhi wanahusishwa kujiunga na usajili huo. Tuzungumze na Dosa hapa. Karibu sana bwana Traore, upo vizuri?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa kabisa. Sanga TV kitambo sana.
Baada ya ligi kuu kutamatika, of course tuliachana na tukaamua turudi kwenye hiki kipindi cha usajili.
Ni bora pia kuna nyakati mtupumzishe, maana tumetukanwa sana. Kwa kuna wakati lazima mtupumzishe na sisi tupate kutafakari mambo yanokuja. Alhamdulillah tumepata muda wa kupumzika, tumerejea tena Sanga TV.
Tumerejea tena Sanga TV, hapa ni nyumbani. Bana Dosa, hiki ni kipindi cha usajili. Wapo wachezaji ambao wanahusishwa. Tuanzie na wachezaji ambao Simba imeenda kubisha hodi kwa namna ambavyo kutaka huduma zao kuelekea msimu ambao unafuata. Lipo jina la Feisal Salum. Jina hili limekuwa linatajwa sana kujiunga na miamba ya Msimbazi, Simba Sports. Tunajua Simba eneo la namba 10 limekuwa ni eneo la kizungumkuti. Hili jina la Feisal pale Simba, Dosa, ubora wa Feisal ni ubora ambao Simba wanahitaji, lakini pia ni mchezaji ambaye Simba wanamhitaji sana. Kwako tuzungumzie kama Feisal anafanikiwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba.
Usajili bora utakuwa, usajili wa kihistoria utakuwa, lakini pia utakuwa usajili wa mataji ndani ya Simba Sports Club. Hatubezi uwezo wa Jean Charles Ahoua, moja mchezaji aliyoleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba mpaka amekuwa top scorer. Lakini kila mwanafamilia wa mpira wa miguu, kila mdau wa mpira wa miguu na kila Mtanzania anatambua ubora na uwezo wa Feisal Salum Feitoto. Sanga TV, fikirisha akili yako. Haya yanayozungumzwa kama anakwenda kutimia ndani ya Simba. Namba 9 una Mabululu. Namba 10 una Feisal Salum. Upo?
Naomba urudie kwanza hapo mwanzo ya kwamba
Nimesema fikirisha akili yako kwenye haya yanayozungumzwa. Namba 9 ndani ya Simba kuna Mabululu. Namba 10 ndani ya Simba kuna Feisal Salum Feitoto. Which next? Kuna watu wataondoa timu uwanjani.
Naomba urudie kwa mara nyingine, tuiweke hii kauli vizuri kwanza.
Nasema kuna watu hatoshiriki kwenye haya mashindano. Kesi za uamuzi zitakuwa ni nyingi.
Simba wanachokifanya hiki kipindi cha usajili, msimu unaofuata Dosa.
Kwa taarifa nilizonazo,
Kwa mujibu wa taarifa sasa
msimu ujao utakuwa ni wa moto sana kwa upande wa Simba.
kwa upande wa Simba.
Simba brother ameumia. Paredi limemuumiza Simba. Kufungwa mara 5 mfululizo na mtani wake kumemuumiza Simba. Na ndio maana umemuona Simba stay cool yupo. Anafanya mambo yake chini kwa chini. Lakini kwa taarifa za kijasusi, namba 9 kuna Mabululu, namba 10 kuna Feisal Salum.
Simba ya msimu ujao,
Simba ya msimu ujao ni ya moto kuliko miaka yote.
nini ambacho wanakifanya Simba? Ubora kama mtu wa Feisal ambaye ameichezea Young Africans, amechezea Azam na mafanikio yake kweli yanaonekana. Lakini pia ubora kama Mabululu ambaye yupo katika kosi ya Al Ahli Tripoli, ubora wake unajulikana. Dosa ni aina ya mshambuliaji ambaye Simba kuna namna ambavyo usajili bora nao pia kama utafanikiwa katika kosi hiki.
Tuombee Simba afanikiwe kwenye huo usajili wa Mabululu na Feisal Salum. Tunahitaji ligi iwe na ladha. Lakini pia tunahitaji ligi iwe na ushindani zaidi kuliko msimu uliomalizika. Ndio maana nikasema msimu ujao kama haya yanozungumzwa yatatimia, kesi za waamuzi zitakuwa ziko nyingi sana. Lakini pia kuna timu kutoka mikoani na mikoa mingine hazitoshiriki ya mashindano ya ligi NBC.
Mashindano ya nini? Kisa
Fikiria akili yako. Namba 9 kuna Mabululu, mwamba huyo. Nani amjui Mabululu nchi?
Namba 10 una Faisal Salum. Kule 11 una Elia Mpanzu.
Hizi mbona kama kodi. Huyu Mpanzu ambaye kuna ofa nyingi ambazo zilikuwa zinazungumziwa kwamba huenda Simba ikamkosa Mpanzu msimu unaofuata.
Ndio maana nikasema kama haya yanayozungumzwa yakitimia, tunakwenda kushuhudia ligi bora msimu ujao. Tunakwenda kushuhudia ligi yenye ushindani msimu ujao. Lakini pia naona kabisa msimu ujao Simba anaenda kukataa unyonge.
Na naomba urudie ambacho nakizungumza kwa usajili huu ambao unaofanya Simba.
Kama ukitokea, tunaona kabisa Simba msimu ujao anaenda kukataa unyonge.
Wapo ambao wanazungumzia kuhusiana na usajili wa Simba, lakini pia baadhi ya wachezaji tumzungumzie Faisal kama anafanikiwa kutoka Azam ambaye hivi sasa wamemtambulisha Ibenge. Ibenge kwa namna ambavyo ubora wake, lakini pia Aishi Manula ikumbuke amerejea Azam FC. Tuzungumze hii Aishi kurejea Azam. Kwako hii imekuwa ni taswira aina gani?
Aishi kurejea Azam ni kurejesha Azam kwenye ubora wake. Mimi ninachoamini, Aishi Manula hakuondoka Simba kwa sababu ya kiwango. Mimi ninachoamini, siasa za mpira wa miguu hususani Yanga na Simba nchini kwetu ndizo zimemuondoa Aishi Manula kutoka Simba kwenda Azam FC.
Siasa.
Za mpira wa miguu nchini kwetu hususan kwenye Yanga na Simba. Kwa sababu ukiwauliza hata mashabiki wenyewe wa Simba, moja ya sababu iliyomfanya leo Aishi Manula akaonekana takataka ndani ya Simba ni kwa sababu ya zile goli 5 alofungwa na Young Africans. Lakini miongoni mwa goalkeeper bora na mpaka hivi sasa ndo Tanzania 1 Aishi Manula. Ingawa hakucheza karibia msimu mzima, lakini ukienda kwenye renki ya magolikipa bora wazawa, Aishi Manula namba 1. Na kule Azam unapokwenda, chukua hii singano. Goalkeeper kule kuna nani? Ali Mustafa.
Al Mustafa yupo goalkeeper ambaye kwa namna ambavyo kikosi cha Azam FC ni yule goalkeeper ambaye alichezea Al Merrikh, jina Mohamed Mustafa, of course.
Ndio Mustafa huyo. Mohamed Mustafa, si ndio? Yule hana uwezo wa kushindana na Aishi Manula.
Mohamed Mustafa.
Hana uwezo. Labda kwa kuwa Watanzania tunapenda vya nje kuliko vya ndani, pia tunaweza kujashuhudia hayo mambo. Lakini ukija kwenye nani numbers, kwenye ubora, kwangu mimi Aishi Manula goalkeeper bora brother.
Maisha ya Manula Simba ni maisha aina gani kwako binafsi?
Yalikuwa maisha magumu.
Maisha ya Manula Simba?
Na maisha yale yaliharibiwa na Young Africans. Maisha magumu ya Aishi Manula ndani ya Simba. Singano chukua hii. Yaliharibiwa na nani? Na Young Africans. Kivipi? Ni kwa sababu kitendo cha Aishi Manula kufungwa goli 5, kuna baadhi ya viongozi wa Simba, kuna baadhi ya wana Simba waliamini kwamba Aishi Manula amechukua hongo kutoka upande wa pili kuja kwetu. Yalikuwa ni maisha ya kitumwa. Yalikuwa ni maisha ya kudharauliwa, ya kumtoa thamani ubora wa Aishi Manula. Lakini alhamdulillah ala kulli hali, kila jambo linafika muda wake.
Na wewe umefurahi Manula kurejea Azam FC?
Mimi nimefurahi kwa sababu pia tuna changamoto ya magolikipa hususan kwenye timu yetu ya taifa. Sababu kuna nyakati tulikuwa tunamchukua Aishi Manula kwenye timu ya taifa kwa sababu ya rekodi zake. Na yeye mwenyewe uko aliko Aishi Manula anaamini wakati wake wa kurejesha heshima umerudi. Na mimi namuombea kwa Mungu aendelee kuwa golikipa namba 1 Azam, kuja kulitumikia taifa ili kwenye mashindano ya CHAN.
Huenda Manula alikuwa anapitia mambo mengi sana Simba. Ni wachezaji baadhi ambao wanatoka kwenye klabu kubwa kama hizi mbili, Simba na Young Africans, kwa namna ambavyo kushiriki michuano mikubwa kama klabu bingwa barani Afrika na kufanya vizuri. Ni wachezaji wachache sana ambao wanatamani sana kuondoka kwenye hivi vilabu viwili. Lakini Manula ameamua liwalo na liwe. Huenda mwenyewe pia amevumilia mambo mengi sana.
Kuna mambo mengi, muda mchache. Aishi Manula amepitia mambo mengi ndani ya Simba.
Aishi Manula,
Amepitia mambo mengi ndani ya Simba. Na hii chukua hii. Kuna baadhi ya wachezaji wazawa wenzake walimbagua Aishi Manula ndani ya Simba.
naomba rudie hilo sasa kwamba
Kuna baadhi ya wachezaji wenzake wazawa
pale pale klabuni kwenye kikosi.
pale pale ndani ya Simba walimbagua Aishi Manula. Kwa kuwa kila jambo lina tamati yake, basi hilo limekwisha. Tunakwenda kumshuhudia Aishi Manula yule alowapa Simba ubingwa mara 4 mfululizo.
Tunaweza tukasema Faisal Salum amepishana na Aishi Manula ama Faisal Salum anaenda kukutana na Aishi Manula. Yote anawezekana.
Faisal anaondoka Azam msimu huu.
Anaondoka Azam. Hii ni confirmed kwa mujibu wa taarifa ambazo unazo.
Ya. Makini kabisa.
Ila si Faisal kwenda kucheza na Aishi Manula.
Makini kabisa. Faisal anaondoka Azam msimu huu. Wapi anakwenda? Anahusishwa Yanga, anahusishwa na Simba, lakini Simba wana kipaumbele kikubwa cha kumchukua Faisal Salum.
Naomba urudie. Wapi anakwenda? Wapi atatua?
Anahusishwa Yanga, anahusishwa Simba, lakini Simba wana nafasi kubwa ya kumchukua Faisal Salum.
Naomba urudie tena hapo kwenye Faisal. Faisal ana uiweke vizuri set.
Singano, mbona kama unaongea na mtoto wa darasa la kwanza?
Nataka ni save.
Nimesema Faisal anahusishwa na Yanga na Simba, si ndio? Lakini Faisal, Simba wamefikia karibu kumchukua Faisal Salum.
Hii kauli ya mwisho.
Chukua hiyo.
Kwamba hii kauli ya mwisho.
Chukua, sikusema amesajiliwa na Simba.
Kauli ya mwisho unasema hii kauli kwamba ulizungumzia Faisal lakini
Simba wana kipaumbele kikubwa cha kumchukua Faisal.
na wanakaribia umezungumzia.
Ndio kipaumbele kikubwa.
Na wanakaribia kuinasa.
Wakati na muda utasema.
Bwana, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kumekuwa kuna majina baadhi ambayo yanahusishwa. Tumezungumza na Dosa kuhusiana na wachezaji hao, mtu kama Faisal Salum kwa namna ambavyo kutua katika kikosi cha Simba, lakini pia jina la Mabululu limekuwa ni jina ambalo linaongelewa sana katika vinywa vya mashabiki wa Simba. Usajili huu ni kama Jayrutty tumezungumzia, tumeona kwamba aliibuka na kusema kwamba Simba itafanya usajili ambao ni mkubwa. Huu usajili wa Jayrutty, lakini pia mtu kama Mo Dewji, kuna namna ambavyo hii taswira yao ni nzuri, mimi na yeye tunaipiga Dosa.
Bilioni 38. Bilioni 38. Yaani kinachohitajika ni wanasimba wenyewe kumuunga mkono Jayrutty.
Kinaitwa Chadika.
Ni wanasimba wenyewe kumuunga mkono Jayrutty. Brother, mimi nina rafiki zangu pale South Africa ambapo ndo makao makuu ya kina Jayrutty. Wamenihakikishia
Kwamba
Jayrutty atafanya usajili wa kufuru.
Dosa, naomba urudie kauli yako.
Nimesema pale South Africa mimi nina wana.
Marafiki zako na wamekwambia ya kwamba
Wapo. Na pale ndo Jayrutty makao makuu. Wamenihakikishia Jayrutty anakwenda kutoa mpunga wa maana kwenda kuiboresha Simba. Hatari hiyo.
Taarifa uziweke wazi Dosa.
Hiyo hatari babu. Ogopa sana mtu mwenye kumiliki majasusi.
Tunawindwa.
Ogopa sana.
Tunawindwa sana.
Ogopa sana. Ogopa sana.
Kwa mujibu wa watu wa South Africa wanaizungumzia sana Simba kwa hiko ambacho umekizungumza wewe.
So South Africa tu peke yake. Mimi nafikiri kila nchi inatambua ubora wa Simba.
Kila nchi
Inatambua uwezo wa Simba. Inawezekana ikawa hawajaiona Simba mara 4 mfululizo kunyanyua ubingwa. Lakini ndio inawezekana ikawa tuache hapo. Tuache hapo.
Inawezekana ika
Tuache hapo.
Tumezungumzia kwa upande wa Simba, lakini wachezaji baadhi wa ambao wanahusishwa na Simba, hata Young Africans nao pia ni kipindi cha usajili. Dosa, unaona hii ni timu yako wananchi Young Africans, na tumeona rais leo pia ameibuka Engineer Hersi na kusema kwamba wanatamani kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na watafanya usajili bora sana kwenye klabu yao. Wachezaji ambao wanahusishwa katika klabu hiyo, tuanzie na jina la Clatous Chota Chama ambalo limekuwa linasema kwamba wameshamalizana na Young Africans na hatakuwa mchezaji tena wa Young Africans. Kwako unasemaje mchezaji mkubwa kama Clatous Chota Chama?
Ukimtaja Chama unahitaja roho yangu.
Ukitaja Chama?
Unahitaja roho yangu. Moja ya mchezaji ambaye ninamhusudu kiasi kikubwa sana. Moja ya mchezaji ambaye kiukweli natamani acheze timu yangu miaka nenda miaka rudi. Ni mchezaji ambaye mimi naweza nikasema ndio role model wa wachezaji wote wanaokuja kucheza mpira wa Tanzania. Leo ukimuuliza Faisal Salum, ni mchezaji gani anayokuvutia? Ni mchezaji gani aliyekuvutia nyuma na sasa, atakutaja Clatous Chota Chama. Nenda kamuulize Stephane Aziz Ki, mchezaji gani anakuvutia, atakwambia ni Clatous Chota Chama. Lakini mimi nitaonekana mnafiki. Nenda kamuulize Khalid Aucho, si ndio? Khalid Aucho msimu wa mwaka juzi unamalizika, anasema Mmoja mchezaji ambaye mimi natamani nicheze naye timu moja ni Clatous Chota Chama. Brother, Chama ni icon ya mpira wetu Tanzania. Taarifa zile kiukweli, ingawa bado hazijawa rasmi, zimeniumiza.
Taarifa za Chama kuachana na Young Africans.
Bado hazijawa rasmi, zinatolewa tu na waandishi wa habari. Na moja ya mtu ambaye ametoa hii habari ni mtu ambaye namwamini sana, ndugu yangu Hans Rafael.
Naomba urudie hapo.
Namwamini sana
Miongoni mwa waandishi ambao unawakubali sana Dosa, ni miongoni mwa
Hans Rafael.
kwenye hiki kipindi cha usajili.
Yaani ni mtu yuko makini.
Naomba uweke kwenye kipindi.
Yuko makini. Yaani akitoa taarifa yake deal done, deal done. Na yeye ndio aloniambia kuna taarifa kubwa ya Clatous Chota Chama, kaa tayari. Na kweli nikaeka bando langu. Asubuhi nakuja naamka nakutana Chama ndoa yake na Yanga imemalizika rasmi kutoka kwa Hans Rafael Mwambeki.
Bana Hans Rafael Mwambeki, kuna namna ambavyo Dosa ni mwanachama wa Young Africans, lakini taarifa kama hiki alichokizungumzia hapa ni mtu ambaye anakuamini sana kwenye tetesi za usajili. Bana Clatous Chota Chama ndo hivyo kwamba tayari. Haya ni pigo kwa Young Africans.
Nimesikia pia Simba wanamtaka Clatous Chota Chama.
Baada ya Young Africans kuachana na Clatous Chota Chama, ni kama ya Manula kurejea Azam, huenda akamkuta Clatous Chota Chama kurejea nyumbani.
Nimesikia za ndani kabisa. Mwamba anataka kurudi nyumbani. Sio dhambi Singano.
Chama.
Kurudi Simba sio dhambi. Haya maisha tuliwahi kuyashuhudia, si ndio? Ibrahim Ajibu katoka Simba kenda Yanga, si ndio?
Of course.
Katoka Yanga kenda Simba, si ndio? Tuliwahi kushuhudia kipenzi cha wananchi Young Africans, Haruna Niyonzima, Kizimana baba mzazi, si ndio? Alitoka Yanga kenda wapi? Akaenda Simba. Akatoka Simba akarudi Yanga. Na wakati Niyonzima anaondoka Yanga kwenda Simba, wananchi mashabiki wa Young Africa walichoma jezi za Haruna Niyonzima, si ndio? Singano mtoto mdogo yajui mambo hayo.
Dosa. Mimi mtu mzima ndugu yangu.
Huyajui hayo mambo.
Kwa hiyo sehemu sahihi na Simba bado wanahitaji na Clatous Chota Chama.
Nimesema tetesi hizo.
Tuangalie mimi na wewe kikosi cha Simba sasa. Bado wanahitaji na Chama.
Simba inahitaji watu wengi. Simba kwenye wachezaji wawili, Faisal Salum, Clatous Chota Chama hawatakiwi kumkosa mmoja.
Simba.
Kwenye wachezaji wawili, Clatous Chota Chama, Faisal Salum, Simba watakosa mchezaji mmoja. Kipaumbele zaidi kiko kwa nani? Kwa Faisal Salum.
Na kama Chama anafanikiwa kwenda Simba bado unaiona nafasi yake.
Kubwa. Chama ni mchezaji mwenye kucheza timu yoyote Afrika. Watu wanakuambia mbona alishindwa RS Berkane. Ukimzungumzia Chama unataja nini? Nembo ya Afrika kwenye mpira wa miguu. Anaweza akacheza Azam, anaweza kurudi kucheza Simba Sport Club. Ni mchezaji wa makombe.
Kikosi chako sasa cha Young Africans, tetesi za usajili ambazo zinahusishwa, lakini wachezaji ambao inasemekana tayari, unaiona taswira gani
Tayari wenye kuondoka, wenye kufanyaje?
ambao wanahusishwa kuingia kwenye kikosi hapo?
Yupo mchezaji mmoja anaitwa Ekua, si ndio? Taarifa rasmi mmeipata kutoka kwa Hans Rafael Mwambeki. Na kama ninavyokuambia, moja ya mtu ambaye akitoa taarifa huwa mimi naziweka kwenye akili yangu ni Hans Rafael. Kwenye hili siwezi nikampindishia maneno.
Akikosea tunaongea kwamba hapa bwana Hansi umekosea, ila ukiona unafanya vitu vizuri tunasema bwana.
Kwenye hili juzi alizungumza jambo lakini bado sijalipatia time ya kuja kumwambia. Kusema kwamba aliyekuwa goalkeeper wa Simba, si ndio? Twende na hiyo story.
Kusema kwamba hebu twende nikumbushe kidogo kuhusiana na Ayubu Lakred.
Alisema kwamba alikuwa na kifafa. Tumweke kiporo. Tumweke kiporo. Tumweke kiporo.
Tuzungumzie kidogo hii kwako imekaaje? Kumzungumzia golikipa akiwa on air, kumtaja madhaifu yake lakini pia kutaja ugonjwa wake.
Haikuwa sawa. Haikuwa sawa, to be honest. Haikuwa sawa. Kwanza amemdhihaki. Kulingana na ugonjwa wenyewe ni kwamba amemdhihaki. Lakini ndio binadamu ulivyo. Niliwahi kukwambia siku moja, Hansi ni mtu ambaye mimi namfuatilia. Lakini Hansi ana mahaba sana na timu moja. Na hiyo ndio shida yake kubwa. Ana mahaba makubwa na timu moja. Lakini mwandishi mzuri, ni mchambuzi mzuri ambaye mimi mwenyewe pia namkubali. Ila kwenye hilo la kifafa hakuwa sawa. Sitakuwa na maneno mengi ya kumzungumzia leo, lakini kwenye hilo la kifafa alikuwa sawa.
Kwamba alimkosea sana Ayub Lapedi.
Kwangu mimi nimeona amemkosea.
Na napaswa kutoka kumwomba radhi ama
Hiari yake, msamaha ni hiari ya mtu. Unaweza ukatenda makosa usiombe msamaha. Unaweza ukatenda dhambi na pia usimwambie Mungu nisamee. Lakini mwisho utafahamika tu. Tunaelekea wapi, si ndio?
Tumezungumza mengi sana mimi na wewe, lakini tunafahamu Young Africans hivi sasa haina kocha Dosa. Bado taarifa zinaeleza kwamba Young Africans wamepata kocha, lakini bado haijajulikana Young Africans kuhusu kocha mpya ambaye ni kuelekea msimu ujao. Wewe unasemaje kwenye hili na yupi ambaye atakuwa kocha sahihi?
Taarifa ambazo pia nimezipata kutoka kwenye peji ya usajili ya Hans Rafael. Namfuatilia sana. Leo utasema mbona namzungumzia sana.
Amekutuma nilianza. Lakini kutoka hapa nimpigie simu kwanza.
Na mimi niwaambie watazamaji wengi waendelee kuifollow account ya Hans Rafael ya usajili. Moja akaunti makini sana. Sana. Nimeona leo nimepita amesema ndoa, yani uwezekano kocha wa ASEC Mimosas kuja kuifundisha Yanga umekufa. Nimepata kwa nani hiyo? Kocha yule raia wa Kifaransa anaifundisha ASEC Mimosas.
Aseki Memo sasa of course.
Silikuwa anataja kuja kujiunga na Yanga, lakini kupitia peji ya Hans Rafael Mwambeki, chambuzi wa maana, amesema ile ule uwezekano umekufa. Kwa kocha mwingine nitaendelea kumfuatilia Hans Rafael ili anipe hizo update.
Unafikiri ni kocha gani sahihi sasa kwa upande wako? Kwa majina ambayo alikuwa anahusishwa lakini pia anatajwa, uzoefu wa makocha mbalimbali. Wewe ni mtu wa football unafuatilia mpira, ni kocha gani ambaye atakuwa sahihi kuinua Young Africans?
Waletwe makocha wote lakini asiletwe Robertinho.
Waletwe?
Makocha wote lakini asiwe Robertinho aliwahi kuifundisha Simba. Unamjua huyo?
Robert Oliveira.
Robertinho, mwamba kabisa huyo. Ha?
Ni kwa nini umemtaja Robert?
Kwa sababu ndio kocha aliandika historia na Simba. Ipi? Kwenye miaka 50. Yeye ndo amekuja kuchukua kipigo cha goli 5.
Kwa mtaki akaja kuifundisha Young.
Ndio maana nikasema tutafute makocha wote lakini sio nani? Sio Robertinho. Wasije na sisi tukaja tukarudishiwa rungu la goli 5 na Simba. Lakini swala la kocha nafikiri tuendelee kusubiri usajili namna unavyoendelea kufanyika. Kubwa zaidi tuendelee kufuatilia vyombo vya habari, tutajua ni kocha gani ambaye anakuja Dar Young Africans.
Kuna jingine la kuzungumzia?
Jingine ni kuwakumbusha wanachama na mashabiki wa Yanga. Sanga TV. Sifa za kuwa mwana Yanga ni kulipia kadi. Sifa za kuwa mwana Yanga ni kujisajili. Waambie wasipige kelele tu. Waambie wasitutukane tu. Kama ikiwa kadi za wanachama hawana, kama ikiwa kadi za wanachama hawajazilipia. Ili wewe Yanga jisajili, ili wewe Yanga lipia kadi yako.
Sasa tumalizie kwa swali moja la mwisho tufunge mjadala. Umeitazama Simba kwa msimu uliotamatika, Simba msimu ujao. Ni wachezaji gani ambao panga linatakiwa ili wahusu? Wanasema bwana hao katika level ya Simba na Simba kushiriki mashindano ya klabu bingwa na hasira za Simba msimu ujao, hao wachezaji bwana waipishe Simba.
Kwangu mimi Chema Lonfondo. Kwangu mimi wapo wengi kina Okejepha. Kwangu mimi bado sioni nafasi ya kina Shomari Kapombe. It is enough.
Shomari Kapombe huyo.
Yeah. Imetosha. Imetosha.
Shabalala.
Shabalala imetosha.
Naomba rudie hapa.
It is enough. Shomari Kapombe, Shabalala imetosha. Miaka 13 ndani ya Simba Sport Club ni muda mrefu sana.
Na mkataba wake umeisha na bado hatujasikia taarifa zozote kuhusiana na yeye.
Sitoamini kama ataendelea kuichezea Simba.
Kwa hiyo utakuwa mtu wa mwisho.
Kuamini Shabalala ataendelea kuitumikia Simba
Hautashangaa endapo ataongezewa mkataba.
itakuwa ni jambo la aibu. Kwa sababu Tunatambua ndo maisha yake, ndiyo kazi yake. Lakini kwa nini akae muda mrefu ndani ya klabu?
Watu kinai wanamchoka.
Ametengeneza heshima kubwa ndani ya Simba. Na kawaida ya Bongo, heshima yako unaipoteza dakika moja. Ndio maana mimi kwa kumshauri Shabalala aachane na Simba.
Kama ni wewe Dosa, mkataba wa Shabalala hivi sasa umemalizika.
Ningeachana na Simba. Ningeachana na Simba.
Lakini pia huyo huyo anahusishwa tena huku upande wa pili.
Wapi?
Young Africans.
Wewe ndio umesikia?
Wewe hujazisikia?
Mimi bado sijazisikia. Nikizisikia tutakuja kuzizungumza. Hey.
Kuna namna ambavyo Simba tumewataja hapo, lakini pia vipi kuhusiana na Young Africans? Wanaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa msimu ujao, wanajipanga zaidi, usajili unahusishwa. Mchezaji gani ambaye kwako wewe unasema bwana, huyu kwa level ya Young Africans huyu apige panga, apigwe panga na afai tena kuendelea na Young Africans?
Leo wakati nafuatilia mkutano wa Young Africans pale ya waandishi wa habari, nimemsikia rais wa club. Lakini leo rais wa klabu amekwenda kutofautisha baina ya Yanga na Simba. Kivipi? Rais wa klabu anasema sisi malengo yetu msimu ujao ni kucheza makundi ya CAF Champions League. Lakini ukiwasikiliza Simba wanakuambia sisi malengo yetu ni kwenda kucheza nusu fainali ya CAF Champions League. Unaona utofauti huo?
Utofauti wa Yanga na Simba upo wapi? Tuweke kauli sawa.
Nimesema leo wakati nafuatilia mkutano wa waandishi wa habari, nimemsikia rais wangu wa klabu
Engineer Hersi.
akasema lengo letu msimu ujao kwenye CAF Champions League ni kuingia makundi. Kama ikitokea tumefuzu makundi, tumepita makundi, tutakwenda kuandika historia.
Kwenda robo hiyo namaanisha. Lakini huku upande wa pili
Huku malengo yao makubwa ni kwenda kucheza nusu fainali ya CAF Champions League.
kitokea wamefika finali.
Singano, muda umekwisha.
Huu ndio utofauti wa Simba na Yanga.
Nimesema muda utapatikana siku nyingine tutakuja kulizungumza hili.
Nimechoka.
Asante sana, nikushukuru.
Shukrani. Hiki cha mwisho hiki.